Jina naitwa Charangwa Selemani Makwiro, ni katibu tawala wa wilaya Ilala. Leo tupo hapa shule ya msingi Muungano, kata ya Kiwalani, nikimwakilisha mkuu wa wilaya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogoro katika uzinduzi wa upandaji miti kiwilaya, wilaya ya Ilala. Wilaya ya Ilala tumeweka lengo la kupanda miti 1,500,000 kwa mwaka huu, na tayari tumeshapanda miti 11,000, na leo katika shule hii ya Muungano tutapanda miti 300. Hii yote tunatekeleza maagizo ya kiongozi wetu, ya viongozi wetu wakubwa, makamu wa rais na waziri mkuu, kuwezesha kupanda miti kwa kuwekewa lengo la kila mwaka kupanda miti. Kwa hiyo tunapanda miti kama tunavyojua faida ya miti, miti ni uhai, na kauli mbiu ya mwaka huu inasema miti ni afya. Kwa hiyo tunapanda miti 300 katika shule hii ambayo itatusaidia katika kimvuli, matunda, lakini vile vile tumeona mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo yanaikumba dunia, ambayo inasababisha vipindi vya mvua na jua kutokueleweka. Hata sisi Tanzania tumeona mwaka jana tulipata ukame, hivyo tunapanda miti ili kuwezesha kutuletea mvua, lakini vile vile hata kutunza vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji, mito inaongezeka upana, inazidi kutanuka, ni kwa sababu ya kuwa hakuna mimea yote. Kwa hiyo tunapofanya tukio hili la kupanda miti, na hatupandi mashuleni tu, tunapanda katika vyanzo vya maji, tunapanda katika maeneo yoyote, lakini vile vile mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya Ilala anatoa wito kwa wakazi wote kupanda miti katika makazi yao ya nje. Kila mwananchi wa wilaya Ilala ahakikishe nje ya nyumba yake kuna mti ambao ameupanda na utunza. Hii yote itaenda kusaidia kukabiliana na hali ya mmomonyoko wa tabia ya nchi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Sipora Tenga, ni afisa elimu wa jiji la Dar es Salaam upande wa division ya awali na msingi. Kwa leo namwakilisha mkurugenzi wa halmashauri ya jiji Injinia Amani Mafuru ambaye amenituma na kunielekeza kuwakilisha zoezi hili la upandaji wa miti katika wilaya yetu ya Ilala, ambapo leo katika shule hii ya msingi Muungano tumepanda miti 300. Miti hii tumewakabidhi wanafunzi, na pia tunajua kwamba tusoma na mti. Kwa hiyo kila mwanafunzi atasoma na mti wake, lakini tuhakikisha kwamba miti hii inatunzwa, sio kupandwa tu, lakini inatunzwa na inakuwa. Miti hii tuliyopanda leo ni ya matunda na kivuli, lakini tunajua kwamba kauli mbiu ya mwaka huu, miti ni afya. Kwa hiyo tunapopanda miti tunajua kwamba tuna hakika ya afya yetu. Hewa tunayoipumua ya oxygen inatokana na miti, lakini pia mmomonyoko wa mazingira, ukame, pia tukipanda miti itazuia huu ukame, na vile tukipanda miti tutasaidia pia mvua kunyesha. Kwa hiyo mimi kwa leo niseme tu kwamba tumepanda miti shule yetu ya msingi ya Muungano kata ya Kiwalani, lakini tutahakikisha kwamba miti hii 300 inakuzwa vyema.
Kwa majina naitwa Teresia Dennis, mkuu wa kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira halmashauri ya jiji. Leo hii tumekusanyika katika shule ya msingi Muungano kata ya Kiwalani kwa ajili ya uzinduzi wa maadhimisho ya siku ya upandaji miti kitaifa ambayo huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 1 mwezi wa 4. Kwa hiyo kwa jiji la Dar es Salaam shughuli hii itaadhimishwa hapo kesho katika manispaa ya Kigamboni, lakini sisi kama halmashauri ya wilaya ya Ilala tukaona tulifanye sisi katika eneo letu, na eneo ambalo tulichagua ni shule ya msingi Muungano katika kata ya Kiwalani. Kama ambavyo wameshakuja kusema viongozi, zoezi hili liliasisiwa na viongozi wetu. Ameshalizungumzia sana Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, lakini Mheshimiwa Waziri wa Mazingira ya Selemani Jafo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, wote wameendelea kusisitiza juu ya upandaji miti, na hii ni sehemu ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kupanda miti 1,500,000 kila mwaka. Kwa hiyo sisi huu ni uzinduzi, lakini ni mwendelezo wa shughuli za upandaji miti ambazo tumekuwa tukizifanya katika halmashauri ya jiji. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwataka wananchi na kuwaasa vijana, hasa wanafunzi, na ndio maana tukachagua eneo la shule tukiamini kwamba wao ndio kizazi cha baadaye, kwamba wapande miti kwa wingi ili tuweze kuwa na afya njema kwa sasa, lakini pia na kwa baadaye.
Na kwa habari ya kupanda miti tunashirikiana kwa ukaribu na wadau mbalimbali, taasisi binafsi, lakini pia wakala wa misitu Tanzania kwa maana ya TFS, ili kupata miche ya miti kwa wingi ambayo itawezesha sasa kufikia lengo letu la kupanda miti 1,500,000 kila mwaka katika halmashauri yetu. Kwa sasa tunaendelea kukusanya miche ya miti na inapatikana ofisi ya mkurugenzi viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa wenye uhitaji wa miche ya miti wanakaribishwa ili waweze kuipata na kuipanda miti katika maeneo yao. Lakini sio tu kuipanda, ni kuipanda na kuitunza ili iweze kuhifadhi mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameendelea kutukumba. Hivi sasa tumeshuhudia ongezeko la joto, lakini pia ukame, mvua ambazo zimezidi viwango. Hii yote ni kutokana na uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti ili tuendelee kuwa na afya njema, lakini na mazingira bora kwa ajili ya wananchi wote.
Jina langu naitwa Mwalimu Anna Vincent Kijuu. Nawaahidi viongozi kwamba zoezi hili la kutuletea miti 300 nitahakikisha hii miti tunaitunza ikue ili tufikie malengo tuliyoamua.
Kwa majina naitwa Jennifer Athmani Ngonyani, nasoma darasa la 7. Umuhimu wa miti: miti hutusaidia kutupatia matunda, hutusaidia kuleta kimvuli, miti hutusaidia kuleta mvua, miti hutusaidia hewa safi ya oksijeni, miti hutusaidia kupunguza harufu mbaya au mgandamizo wa hewa ulikuwepo mzito.
Naitwa Christina Abraham Machenje, afisa elimu kata ya Kiwalani. Nimetoa shukrani za dhati kabisa kwa zoezi hili la upandaji wa miti 300 katika shule yetu ya Muungano, shule yetu ya msingi ya Muungano. Tunaahidi kuitunza hii miti yote 300 ipate kukua. Ila wito wangu nautoa kwa wanajamii ambao wanazunguka maeneo haya ya shule, ambao baadhi yao ni wafugaji. Hawa wamekuwa wakifuga mifugo mbalimbali kama vile mbuzi na kushindwa kuifuga mifugo hiyo kwa kuifungia kwenye majumba yao, hali inayopelekea mifugo hiyo kuzurura ovyo na kuingia katika eneo letu la shuleni na kuharibu mimea yetu ama miti yetu kwa sababu wanaitumia kama chakula. Kwa hiyo nitoe wito, tulishawahi kupata mazoezi kama haya ya kupanda miti, lakini utunzaji umekuwa mgumu kutokana na hao wanyama wanaozurura ovyo, hususan mbuzi ambao wanafugwa katika mitaa ambayo iko nyumba ambazo ziko jirani na shule hii. Kwa hiyo nitoe wito kwa watendaji na wenye viti wa mitaa kuwaelimisha wananchi waweze kufuga mifugo yao katika taratibu zinazotakiwa na siwachilie mizigo mitaani ovyo na kuja kuingia shuleni na kuleta uharibifu. Nitoe wito sana kwa wananchi wapate kutunza vizuri mifugo yao kwa kuifungia ndani ili isije ikaleta uharibifu katika maeneo mengine hususani shuleni. Nawashukuru sana.